Moja kati ya siri ambazo zinaonekana kutobolewa siku baada ya siku kuhusiana na sakata la P Diddy, inasemekana kwamba Diamond baada ya kutangaza kuweza kuwa tajiri namba moja, yani alitangaza siku zijazo ndoto yake siku moja kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa nikuelezee tu kilichotokea ni kwamba walienda kwa Swizz Beatz, Swizz Beatz akawapeleka kwa P Diddy. Kwa P Diddy inasemekana kwamba Diddy alimwambia Diamond njoo juu, au sio? Lakini Swizz Beatz alikataa. Sasa hii point inaonekana kabisa kwamba hilo jambo haliko sawa. Sasa ABIKUBANGA ametoboa siri nyingine kubwa kuhusiana na gari ambalo Diamond analimiliki, gari aina ya Rolls Royce Cullinan 2019, ambapo Diamond aliweza kutangazia umma kununua gari ya ndoto yake ya siku nyingi. Alisema siku moja atanunua gari aina ya Rolls Royce. Sasa ABIKUBANGA amesema kwamba ukifuatilia mmiliki wa lile gari utagundua kwamba lile gari mmiliki ni yeye na si mwingine ni Diddy. Hii inasemekana kwamba kabla hajabadilisha umiliki Diamond Platnumz, inasemekana kwamba umiliki huo ulikuwa ni kwa Diddy. Diddy alinunua Rolls Royce Cullinan kipindi hicho na kumpatia Diamond Platnumz, na ndio kipindi hicho ambacho alitoka Marekani na kufika Tanzania. Afu mwisho siku tunaona Rolls Royce iliweza kutua pale maeneo yake Diamond Platnumz. Sasa hii ni siri ambayo imeweza kutobolewa na ABIKUBANGA na kuambia kabisa umma kwamba Diamond Platnumz hii issue ya yeye kununua Rolls Royce ni issue ni nyeti kabisa. Maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Mmoja anasema mwanangu na force umaarufu kupitia Chibu. Haya, mwingine anasema macho yako tunaonyesha hamu anakufaidi. Tafuta hela, ndio maana nyimbo zake zote huwa analembua. Mwingine anasema kwamba kabla hajatokea majanga ya P Diddy, kusema kama aliwaita chumani, sasa hivi ndo anajitetea bwana baada ya majanga. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.